Brother, ndo haya ninaosema, tutakuwa tunajibu mangapi? Yaani itakuwa kazi yetu, mtu akitoa voice note tunajibu. Sikatoa alafu imetuathiri nini? Leo Darling wanatupa hela. Sasa inatuathiri nini? Kwani hao wangapi wamesema? Sio kile ukisema ndo raha tu sisi tena waambieni waseme sana. Aya, kwa hiyo ukisema ndo tutamwacha Zai. Si huyu uliko naye. Si maneno tu.
Okay. Yeah.
Haya maneno tu. Maneno wanasema Waswahili hata kwenye nini hapo?
Kanga
Kwenye kanga shekhe, hawa huwezi kuwazuia.
okay.
Utawazuia wanadamu kusema. Sasa wewe unadhani baadhi yao wanafurahia hivi? Kwani wao si wanataka na wao madili kama haya?
Ndio.
Sasa lazima waseme ili waondoe maumivu yao. Yale maumivu wanaoishi nayo ili yaondoke, ni lazima useme, utoe dukuduku. Kwa hiyo unaona huyu ni mtukane ili nipunguze maumivu, lakini haimsaidii.
Mm.
Hajawahi. Tena hii nataka waandishi muwe very clear.
Ndio.
Mimi nina experience sana kwenye social media.
Sasa
Hajawahi kuangushwa mtu wala brandi ya mtu kwa matusi ya mitandaoni. Hajawahi. Yaani hata useme nini, kama Mungu kaandika juu yake huwezi kumwangusha. Na brandi ya mtu haichafuki kwa matusi ya mitandaoni au kwa voice note au kwa maneno, wala haiwezi. Sisi tutahakikisha kwamba tunaendelea kwa watulivu, tunaendelea kufanya kazi ya watu. Mimi ambacho huwa namsisitiza mke wangu na mimi mwenyewe nakisimamia sana, ukipewa deal na kampuni basi meet the standard. Kile walichokitarajia hakikisha unakifanya kwa ubora. Yaani aichukue Darling na kampuni yoyote anayoifanyia kazi kama ni sehemu ya maisha yake. Watakuja tu wengine, kwa sababu si wanaona haya makampuni haya, watu wa marketing hawa wana seko zao, wanazungumza hawa, wanazungumza wenyewe watu wa marketing, ma CEO kama hawa, bwana tumpate nani? Wanaambia hapa tumpate Zai, kwa sababu huyu ana meet standard, lakini kubwa ataitumikia kampuni na product kwa weledi. Kwa hilo ndo la muhimu, wanamsisitiza sana. Yaani usiache sehemu ya kupost, unatakiwa uende mahali Darling wana show yao au wanaonyesha product mpya au uende saluni, nenda. Mimi nitakusupport 100%. Sasa mwisho wa siku kama nilivyowaambia, haya namsaidia yeye, lakini ananipunguzia na mimi baadhi ya gharama. Mimi ni mwanamume wa ajabu, sasa hivi siombwi hata, sijui mara mwisho mke wangu aliniomba lini. Aniombi hata hii vitu sijui. Wallahi alazim naambia na leo Ijumaa. Mke wangu ananiambia makeup, ananiambia kila kitu, anakuja tu watu wa saluni pale ukamsugua kucha. Mimi nasema ya Rabbi we, ni hela hiyo. Sasa lazima nimshukuru Mungu, kazi ninayofanya malipo yake ndo haya. Kwa hiyo wala mimi ya matusi ya kina nani sijui ya kina nani hayatupunguzii. Sisi tunaendelea na ndoa yetu kwa amani na furaha. Katika kila ndoa, katika kila maisha mnapitia changamoto hii ya hii kama hizo unazosema, lakini tushazoea sasa hivi, tushakuwa sugu.
walifika mbali zaidi wakasema labda Manara anataka kumwacha dada yetu.
Bwana we, maswali hayo si yale yale tu. Sasa singemwacha ningekuwa hapa. Basi haya nikimwacha basi wao si wana waambie walete. Sio tukaribu hapa.
Haji na Zai, mimi niwapongeze kwa sababu mmekuwa ni watu ambao pamoja na kwamba maneno yanakuwa ni mengi, lakini nyinyi pia mmekuwa ni watu ambao mnasapotiana sana, hasa kwenye mitandao. Tunafahamu kuna couple zingine ambazo zipo ni za mastaa, lakini kuwaona wanasapotiana kwenye mitandao inapokuwa inatokea tatizo inakuwa ni ngumu sana, lakini kwenye nyinyi ni tofauti. Nakumbuka last time wakati unaingia ubalozi na kampuni fulani sitaitaja, mke wako alikusifia sana, akasema mume wangu unapata kitu kikubwa, Mungu amekubariki na nini, na ukasema kwamba mke bora anatoka kwa Mungu. Jana pia wakati anapata endorsement hii hapa ya Darling, ukasema mke wangu na nyota kali sana, kitu kama hicho ulizungumza. Nataka nifahamu kwako wewe Zaylissa na nini hasa cha tofauti mpaka umekuwa unaandika maneno kama hayo na yeye pia amekuwa akikusifia? Nataka tufahamu kitu ambacho kimekuwa extra na mpaka sasa hivi tunapata mafanikio kama haya.
Maswali mimi leo nashangaa, maswali yanaelekezwa kwangu wakati mimi hapa nimekuja kumsindikiza tu mke wangu na kama manager, lakini kusema na kitu gani special, mengine special huwezi kuyasema hadharani.
Meneja. Meneja msaidie.
Unaweza ukasema kitu special cha mke wako public, huwezi, lakini nadhani couple yetu imepata na baraka za watu. Watu hawakutarajia, wengine walijua tutafika wiki, wengine mwezi, wengine. Kwa hiyo zile baraka za watu. Huwa nasoma wakati mwingine nikipata nafasi nasoma comments. Naona yako anakuja matusi machache, maneno ya karaha na kashfa, lakini ukisoma kwa ujumla over 95% wanatuombea dua, wanatuombea baraka. Labda zile ndio zinazofanya, labda huo ndio special ambao unauona kila wakati, kuombewa dua na waja kila wakati. Na sisi unajua, bahati nzuri familia zetu zote ziko hapa, na tunapata muda mrefu wa kuzungumza. Kwa nature ya kazi ya mke wangu na nature yangu mimi, mi ni mtu wa kukaa nyumbani muda mrefu. Nikimaliza tu kazi zangu saa 7, 6, 8 nisharudi nyumbani, sitoki mpaka kesho. Na yeye wakati mwingine anakuwa haendi labda shooting, haendi kwenye matangazo. Kwa hiyo muda mrefu tunakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza. Huo ndo special, yani tunazungumza sana. Mkizungumza sana mnapanga mambo. Mtabishana kidogo, hiki tufanye hiki tufanye hiki, lakini mwisho wa siku kwa sababu mnayo nafasi ya kuongea, mnayo nafasi ya kuzungumza mambo yenu, basi mambo yenu yanakwenda. Lakini kubwa, baraka za Watanzania. Tulikwenda kwa mfano mji mmoja unaitwa Brussels, Belgium. Nikaona alikuja mchezaji mmoja wa zamani wa Yanga anaitwa Didi Kavumbagu, nadhani mnamkumbuka. Pale station, sisi tulikuwa tunatoka mji mwingine, sorry na mafua makali kidogo. Wakaja nikaona watu kama kundi kubwa la watu zaidi ya hivi nilivyo. Wakati tunashuka kwenye train, nikajua hawa washabiki wa mpira hawa, wanaume na wanawake. Nikajua hawa lazima watakuwa washabiki wa mpira. Na nilipoona tukajua hawa ni Warundi kwa sababu nilimuona Kavumbagu. Kumbe wale wote hawakunifuata mimi pale. Wale wamemfuata Zaylissa. Wanaangalia sana series Burundi. Ulaya muda mwingi watu wanakaa kuangalia Azam TV na DSTV, vipindi vya Tanzania. Nikagundua mke wangu ni popular zaidi kuliko mimi katika jamii ya Warundi. Wamekuja kumpokea kabisa. Mimi nilijua wamenifuata mimi. Wanashangaa wananikataa hivi. Kwa hiyo kazi tunaofanya ni kuhakikisha hiyo brand sasa inasogea. Na hata jana nimepata mwaliko, hata yeye sikumwambia. Wametualika Burundi, tena mwaliko rasmi wa serikali kwenda kutembea. Hasa na mwezi huu pilika pilika nyingi tutapanga naye tuone tunakwenda mwaliko rasmi official. Even Rwanda. Kwa hiyo kuna kazi anaifanya, pengine hata sisi tunaosimamia hizo mambo ya movie na nini hatuoni.